Nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti, gundua yako tofauti.
It is about the third week I'm preaching this message to you.
Ni kwa habari ya wiki ya tatu sasa ninahubiri ujumbe huu kwako.
I remember that this is the year of prophetic fulfillment.
Na kumbuka ya kwamba huu ni mwaka wa utimilifu wa kinabii. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya pili
Verse 13.
mstari wa 13.
It is where the Bible says, as for us, we can't help but thank God for you, dear brothers and sisters, loved by the Lord. We are always thankful that God chose you to be among the first to experience salvation. A salvation that came through the Spirit who makes you holy and through your belief in truth. Yes.
Kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilosikia kwetu, mlilopokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mlioamini.
Apostle Paul is saying, when we preach it to you,
Mtume Paulo anasema wakati tulipowahubiria
you didn't think of the words as being just our own,
hamkufikiri au hamkuona kama vile haya maneno yalikuwa ni ya kwetu wenyewe,
but you accepted it as a very word of God.
na mlilipokea kama neno kweli kweli la Mungu.
Even now, do not think that these words are mine.
Hata sasa hausifikiri kwamba maneno haya ni yangu,
But when you accept it as if they come from the Lord,
lakini kama tutayapokea kama vile yalivyotoka kwa Mungu,
you will experience salvation in your life.
utaona wokovu kwenye maisha yako, utaona ushindi kwenye maisha yako,
You will experience victory in your life. You will experience breakthrough in your life.
utaona mpenyo kwenye maisha yako, kama utaupokea ujumbe huu ukasema ndio, huu ni ujumbe wangu kweli,
If you accept this message, if you say, wow, this is indeed my message. This is an appointed time for me
huu ni wakati uliokubaliwa kwa ajili yangu kuwa na mabadiliko kamili kwenye maisha yangu,
to have a total change in my life, to move in the arena of God's presence.
kutembea katika wingu la uwepo wa Mungu.
You say, this is my time.
Unasema huu ni muda wangu, unapokea ujumbe ukiamini kwamba ujumbe huo hauji tu kwangu bure bure,
You receive a message, believing that the message does not come to me alone. Rather, it comes from God.
lakini unatoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. First Corinthians chapter 2,
Lakini pia Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 13, Biblia inasema
verse 13. The Bible says, we do not speak in words taught by human wisdom, but in words taught by the Spirit, as we explain spiritual truths.
nayo twayanena si kwa maneno tuliyofundishwa na kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
We do not speak in words taught by human wisdom.
Hatusemi maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya wanadamu.
This world
Maneno haya, ulimwengu huu
is full of human wisdom.
umejawa na hekima ya wanadamu,
Philosophies allowed,
falsafa,
psychology allowed,
saikolojia iliyozunguka,
human education around.
elimu ya wanadamu,
The cultural power is behind us.
nguvu ya utamaduni ambayo imezunguka.
I tell you today,
Ninakwambia leo,
we do not bring these things to you by human wisdom.
hatuleti mambo haya kwa hekima ya wanadamu.
If we bring them to you by human wisdom,
Kama tunayaleta kwako kwa hekima ya wanadamu,
you cannot experience the goodness of God in your life.
hauwezi kuona wema wa Mungu kwenye maisha yako.
You cannot experience the protection of God.
Hauwezi kuona ulinzi kutoka kwa Mungu.
But I preach these things.
Lakini nahubiri mambo haya, ninavileta vitu hivi kwako
I deliver these things to you by the power of Holy Ghost.
kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
I say, receive today in the name of Jesus.
Ninasema pokea leo kwa jina la Yesu,
In the presence of our Heavenly Father,
katika uwepo wa Baba yetu wa mbinguni.
darkness is not going to prevail.
Darkness is not going to prevail.
Giza haliwezi kwenda kusimama.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya!
Curses are not going to prevail.
Laana haziwezi kwenda kusimama
Because we speak in the influence of the Spirit of God.
kwa sababu tunasema katika ushawishi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti, gundua yako tofauti.